Hii ni Ayo TV na millardayo.com, ni ripota kwa nguvu Machupa TZA. Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe amezungumza na waandishi wa habari ofisini kwake mapema Dodoma kuhusiana na mafanikio ya usajili wa wakulima takriban milioni 2 kwa kutumia mfumo wa M-KILIMO ambao umeanzishwa na wizara hiyo ya kilimo ili kujua namna ambavyo anaweza kuwa karibu katika kutoa elimu ya kilimo kwa wakulima hao ili kuongeza kilimo chenye tija nchini.
Kumbuka kwamba serikali ya awamu ya sita ilivyoingia madarakani, Mama Samia alihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika swala la kilimo kuna maeneo ambayo aliyapa kipaumbele. Mojawapo ni eneo la tija. Sasa eneo la tija lina constitute vitu vingi. Na tija tunayoizungumzia ni ile inayoletwa na mkulima. Kwa hiyo cha kwanza kama hatua ambayo wizara imeanza kufanyia kazi ni kumtambua huyo mkulima ni nani na yuko wapi. Ndipo mara nyingi mmekuwa mkisikia tunasema kwamba tunazungumzia swala la tija, tunazungumzia swala la ugani. Kwa hiyo swala la tija, swala la ugani, driver muhimu ni mkulima ambaye anaifanya ile kazi ya kilimo. Kwa hiyo ni lazima kumtambua. Kwa hiyo kama wizara, hili ni jambo ambalo tumelianza na tukasema kwamba tuje tuongee na nyinyi muweze kudisseminate information. Registration ya wakulima under M-KILIMO ni mchakato ambao umeanza na unaendelea. Haina maana kwamba leo ndio mwisho. Ni mchakato unaoendelea. Kwa hiyo hatua yangu ya kwanza ni kuwaelezeni hili. Tumeanza mchakato wa usajili wa wakulima. Tumekuwa na platform mbalimbali, lakini zote zitaunganishwa chini ya kitu kinaitwa nini? M-KILIMO. Ndio itakuwa ni climax ya usajili wa wakulima. Lakini huu mchakato wa usajili wa wakulima unahusisha vile vile kuwasajili maafisa ugani. Kwamba unapomtambua mkulima lazima umtambue anayempa huduma huyo mkulima. Na katika mchakato wa kumsajili afisa ugani tunamtambua huyo afisa ugani yuko wapi, yuko kata gani, ana elimu gani, ana uzoefu gani, amekuwepo kazini kwa muda gani. Kwa nini tunazitaka hizi taarifa? Katika bajeti yetu ya mwaka huu, katika fedha ya extension tuliyotenga, moja ya eneo ambalo tunalizungumzia ni tutakuja kufanya retraining ya maafisa ugani. Kwa hiyo lazima tuwatambue hawa maafisa ugani. Inawezekana mwingine kutokana na mabadiliko ya teknolojia ameajiriwa miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo ni vizuri tukamjua. Aliyegraduate juzi Sokoine, inawezekana yuko more equipped with a modern technology kuliko aliyegraduate miaka 15 20 iliyopita. Kwa hiyo tunafanya mchakato vile vile wa kuwasajili maafisa ugani na kuwafahamu hao maafisa ugani wako located wapi. Lakini climax yetu siku moja ni matarajio yetu tuwe kwenye chumba kama hiki kikiwa kina call center, kwamba mkulima popote kule anaweza akapiga simu bure kuingia pale. Lakini hii ni base, kazi ya awali ambayo ni lazima iwe perfected. Kwanza kuwasajili wakulima wote na kuwatambua kila mmoja yuko wapi. Hatua ya pili kuwasajili maafisa ugani, na hawa maafisa ugani tutaweza kuwaallocate kwamba ukienda wilaya ya Nzega, kijiji tarafa ya Nyasa, tutajua kwamba tarafa nzima ina maafisa ugani wangapi na ina wakulima wangapi, wako scattered katika vijiji vingapi, na mwisho tutakuja kujua kwamba wanazalisha mazao gani. Kwa hiyo sisi tutawapatia simu hivi karibuni za smartphone maafisa ugani, na hizi simu zitawekewa app. Hii app ndio itakayotumika kufanya hiyo kazi ya usajili, na app itakuwa ina details zinazotakiwa ili ziweze kukidhi mahitaji. Uzuri hili ni jambo la teknolojia, lina mabadiliko, linaongezeka kila siku, na sisi tunatengeneza mfumo ambao utaweza kuwa updated every day kutokana na mahitaji na challenge tutakazokutana nazo.